Mambo vipi? Mimi naitwa Jonice, hii ni Bongo Trend TV na leo niko na Nisha. Nisha, mambo?
Poa, mambo Janice?
Poa, mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Ni muda umepotea sana. Unajua mashabiki wamekuwa wanajiuliza sana Nisha yuko wapi kwa sababu kwenye movie sasa hivi hatukuoni. Inakuwaje?
Yupo, ndo huyu hapa unamuona siku moja moja nini unamuona.
Na movie vipi? Yaani movie ndo sasa hivi labda tumeacha kidogo au labda tumepumzika?
Nimeamua tu kujipa nafasi, kuna vitu namalizia then tutaingia kwenye series.
Na mziki. Unajua kuna kipindi leo unafanya mziki alafu ghafla nikaona umepoa, inakuwaje?
Vyote hivyo nimeamua kujipa nafasi kwanza. Yeah.
Na hivi ni kwa nini wanawake, sisi wanawake kwenye industry inakuwa ni ngumu sana ku keep up? Unakuta wanaume labda anaweza akafanya mziki akaendelea na akaendelea, lakini wanawake mara nyingi inakuwa labda akisha kuwa ameonekana sana, baada ya muda anapotea. Sababu inakuwa ni nini hasa?
Sijui kwa wengine, ile kwa mimi nimeamua kuto kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Haswa baada ya tasnia yetu kubadilika kutoka kwenye filamu mpaka kwenye series. Yes, kwa hiyo series inahitaji muda zaidi. Kwa hiyo inabidi uingie zako kambini miezi 6, miezi 10 mpaka mwaka. Lakini Nisha kama Nisha anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi kwanza usimamishe huku ambapo kuliweza kunisimamia pale ambapo filamu ilitetereka na kuniweza kunisimamisha mpaka sasa hivi niko vizuri. Alafu huku pakikaa vizuri basi tutarekebisha na kwenye series, kwa sababu kama niliweza kusimamisha Nisha's Film na ikafanya movie zote zile ambazo ziliweza kumtambulisha Nisha, basi na imani mambo yatakuwa rahisi. Yeah.
Na umesema kwamba sasa hivi industry ya filamu imebadilika, kwamba mmetoka kutoka kwenye movie mmekuja kwenye series. Kwa hiyo tutegemee labda Nisha atakuja na series yake au inakuwaje?
Yeah, ni series sababu unafuata kile ambacho mashabiki wanapenda. Sasa hivi mashabiki wengi wanalipia vingamuzi, wanataka kuona vitu ambavyo vipo kwenye vingamuzi vyao. Kwa hiyo tunawafuata kule kule ambapo wapo.
Na okay, sasa hivi imekuwa kama vile kwenye mziki wa sasa hivi unavyoendelea, kuna mwigizaji mwenzie anaitwa Rose Ndauka amekuja naye akaingia kwenye mziki. Watu wamekuwa wakimponda sana kwa upande mwingine kwamba maybe it's too late, ni mkubwa sana kufanya mziki wa aina ile. Wewe unazungumziaje hilo?
Amna, wampe nafasi kwa sababu yeye anajitafutia riski. Na kipaji hakina ukubwa, hakina udogo. Kuna bibi yetu marehemu sasa hivi, Bi Kidude. Alikuwa na miaka mingapi? Lakini pia alikuwa akiimba. Kwa hiyo mwache na yeye aimbe. Mwanzo ni mgumu, lakini natumaini atafanya vizuri zaidi ya pale. Ila mwanzo wake mimi nimeuelewa. Niko tofauti na wengine, anajua.
Kwa hiyo mziki wa Rose Ndauka unasikiliza akiwa ametoa ngoma mpya nini?
Hii ambayo nimeiona, hii ambayo kamshika mtoto wake mara anampa mume wake nini, ya ni nzuri. Yes.
Alafu nimesikia kwamba shemeji yetu ana wivu sana.
Shemeji? Jamani, si tumekubaliana kwamba mimi niko single? Shemeji hiyo vipi?
Kwa nataka kusema sasa hivi hatuna shemeji.
Tulipokubaliana tunaendelea pale pale single.
Nisha. Uko serious kwa shemeji hatuna?
Hakuna.
Okay. Kumekuwa na story nyingi sana baada ya post yako ya juzi Instagram kwamba unataka kuolewa na Ommy Dimpoz. Ni kweli unataka kuolewa na Ommy Dimpoz?
Kuna kutaka kuolewa na Ommy Dimpoz na kuna kutamani alichokifanya Ommy Dimpoz na kupenda alichokifanya mpaka unatamani kuwa na mwanaume ambaye amefanya kile kitu. Yeah.
Na kwa nini sasa post ikaja kwamba nimetamani kuolewa na Ommy Dimpoz?
Kwa sababu nilipenda alichokifanya kwa umri wake, na alichokifanya ni vitu ambavyo siku ni vya kawaida, wengi wamekuwa wakifanya, lakini katika tasnia yetu hii ya music au ya film ni watu wachache. Mpaka sasa hivi katika tasnia yetu ambao wameweza kufanya hivyo ni watu wazima, marehemu Mzee Majuto na Mzee Yusuf. Lakini kwa umri wa Ommy Dimpoz yeye ndo wa kwanza. Alafu ni kitu ambacho sikukitegemea. Kwa hiyo ameniimpress, amenishawishi. Nilivyoona picha yake nilipata hisia nikasema oh my god. Okay. Nitamani awe mume wangu sababu napenda mume ambaye ni mcha Mungu na amejirudi kwa Mungu mapema.
Na wewe na Ommy Dimpoz mnaongea, mnawasiliana?
Hapana, hatuongei na hatujai kuongea, sijai hata kumuona yani zaidi ya kwenye TV. Na yeye nahisi hajai kuniona zaidi ya kwenye TV.
Baada ya ile post haja kutafuta hata?
Hapana.
Okay, Ommy Dimpoz akija sasa hivi akitaka kuwa na mahusiano na wewe, uko tayari?
Sio kwamba akitaka kuwa na mahusiano na mimi, akinipenda. Sababu kuna kutaka ili mradi tu anione ndani kuna nini basi apite. Lakini kama kanipenda basi riziki ipite bwana, watu wale biriani kama cha mtume kipite hapo fresh tu.
Kwa hiyo uko tayari Ommy Dimpoz awe shemeji?
Kama tutapendana hamna shida.
Okay. Biashara inaendaje? Kwa sababu sasa hivi naona sasa hivi mmejikita sana kwenye biashara na nini.
Mwanzo kwenye inaendaje?
Inaendaje biashara?
Biashara hivyo hivyo inakupanda na kushuka, inategemea na msimu. Kama hivi kwenye kipindi cha corona biashara ilikuwa mbaya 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 sana, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi mama yetu Samia Suluhu ameanza kuregeza regeza, basi tunaanza kuona mkono wake. Alhamdulillah, tukipata riziki tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au kwa mwezi mingine mtukufu ambazo zinapita, wewe unapenda kufanya nini?
Mimi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kabisa ni mwezi ambao ni wa kufuta madhambi zetu, kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe pale ambapo tumekosea. Yes, na tuwe wapya. Kwa hiyo kwanza napenda kufanya uradi, napenda kusali, napenda kufunga, napenda kumtukuza yeye aliye juu. Alafu napenda kuacha kila kitu ambacho si kizuri kukifanya, niwe mpya. Na imani tumebakisha siku mbili tu nizaliwe upya. Na namuomba Mwenyezi Mungu basi kile nilichomuomba kifanikiwe. Inshallah anisamehe madhambi yangu na atusamehe Waislamu wote ambao tumemuomba.
Okay.
Yeah.
Na tumeona baadhi ya mastaa wamekuwa wakifuturisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Labda na wewe labda umefuturisha au una mpango labda kesho kabla ya Ramadhani labda utafuturisha na wewe au inakuwaje?
Mimi mwanzo nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa naita watu wanakuja. Kama miaka miwili nyuma nakumbuka mi ni mmoja wa waasisi wa watu wanaofutarisha. Nilifutarisha watu 500. Yes, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kuna baadhi ya mashehe walikuja wakanambia kwamba nataka kufanya kitu kizuri, basi mkono wa kushoto usione. Ushanifahamu eh? Na riziki ambayo Mwenyezi Mungu anaipokea sana, basi tusifanye ile for show off. Ukamwalika Nisha, sijui ukamwalika Wema Sepetu, ukamwalika Kajala, ukamwalika nani, ushanifahamu. Futarisha kwa wale ambao wana uhitaji. Umeshanielewa? Hiko ndio kitu ambacho nakifanya na sio lazima nikitangaze. Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mastaa ambao wanafutarisha watu ambao wanaitana labda wenyewe labda njoo labda na wengine wengine ambao labda si watu wenye uhitaji sana wanakosea au inakuwaje?
Pale unalisha watu, lakini unalisha kwa ajili ya nini? Kwa sababu unamfutarisha mtu hajafunga, yuko kichwa wazi. Ushanifahamu? Sio Muislamu. Pale unalisha watu, hujafutarisha. Kuftari ni sadaka. Sadaka unaitoa kwa muhitaji, unatoa kwa maskini, unatoa kwa mjane, unatoa kwa walemavu, unatoa kwa watu ambao hawana uwezo. Ushanifahamu? Lakini mimi leo hii nina uwezo wa kujinunulia mwenyewe tambi kila siku na muhogo. Ushanielewa? Alafu ukaniita nije kula tambi na muhogo tena. Au tuseme naweza kila siku kununua nyama. Kaniita nije kula nyama. Nitakuja kula, like nakuja kula, lakini umetoa lakini haujafikisha ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anatakiwa ufikishe. Kwa hiyo tuache show off. Unapoamua kufanya kitu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yes.
Kwa hiyo unataka kusema pia ambaye labda ni mtu akiwa anafutarisha labda amefutarisha watu ambao labda wamekuja na wengine hawajafunga, hapati thawabu.
Hapati ndio. Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini kwa mimi ninavyojua ni kwamba unatakiwa utoe kwa wale ambao wana uhitaji. Ushanifahamu? Mtu anakuja pale, mafuta aliyoweka kwenye gari, sawa, 30,000. Amefanya makeup 30,000, 60,000 hiyo. Kanunua dera jipya, ushanielewa? 70,000. Katumia more than 120,000. Kaja kufutari iftari yako ambao sahani moja pengine 15,000. Unahisi huyo ana uhitaji? Lakini kuna mtu leo hii kaamka asubuhi huko alipo, kwanza hana baba, hana mama, hana babu, hana mjomba. Umenielewa? Umeme hakuna. Ushanifahamu eh?
Chakula hawajui wanakula nini. Kila siku let's say wakipata riziki basi ni maharage ya sukari, siku imeenda, au siku nyingine ni uji tu. Ila nachowaomba watu wengi pia wafanye sawa, alafu wasitangaze kila mtu akajua. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama unavyoenda kusali, sio mpaka nianze kupost Instagram alasiri hiyo nasali jamani. Ndio ile unavyofanya sasa, jamani nafutarisha leo. Leo nafanya hivi, leo nimempa huyu hapa 500. Wewe umefanya hivi, no. Mungu hataki hivyo. Yeah. Yes, lebebe.
Libebe.
Yeah, nisha bebe bebe.
Hivyo unaweza kutoka bila makeup?
Of course.
Kwa nini sasa mpaka makeup hapo kwenye video?
Nipaka poda tu, nimefanya this not like makeup, like makeup.
Vitu vitatu ambavyo umeandika katika bio yako ya Instagram.
CEO Nisha's Wedding na namba ya simu pale chini.
Washikaji gani huwezi kuroll nao kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Siwezi kuroll nao. Wachawi, wanaokunywa pombe, wanaofanya mambo ya maovu maovu wote.
Stories za uchawi, una believe kama uchawi upo duniani?
Of course, na believe.
Ushakwambia na mtu nimekoroga au unarogwa na mtu fulani?
Sijaambiwa, lakini nimesoma katika vitabu vya dini, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alishawahi kurogwa. Yeah, kwa hiyo uchawi upo na naamini upo.
Ukiamka asubuhi ukitoa simu, kitu gani cha kwanza huwa unashika?
Ukitoa simu kitu gani cha kwanza huwa nashika? Nashika shuka. Najifunika vizuri. Alafu ndo nashika simu.
Kwa nini unajiita kuwa maarufu?
Nilishai kukosa mume kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mimi ni maarufu. Yeah.
Kwa nini ushawahi kuumizwa katika mahusiano kalia kweli kweli?
Mara nyingi kila siku yani. Ila sasa hivi afadhali alhamdulillah, sasa hivi kidogo kidogo nimeacha kulizwa.
Shida ni nini kwani mpaka wanaume wanakuwa na move on kwako? Wewe ni mkorofi ama
Hapana, nilikuwa nikipata watu ambao sio sahihi au wengine hawakuwa riziki yangu.
ushawahi kumpiga mwanaume?
Sijai.
Kabisa kabisa.
Sijai.
Ushawahi kumfumania?
Yes.
Kwani kwa sababu nini kupa mchongo maana unachitiwa huko.
Shemeji yangu.
Mashemeji wabaya.
Ya, alimwetina mwanamume mwenyewe aliniambia kwamba anaenda kwenye show Mwanza. Kwa hiyo shemeji akanicheki wewe vipi sio huyo?
Kwa Baraka the Prince.
Shemeji akaniambia, oya, huyo yuko Mwanza, ibuka yuko nyumbani na mtu fulani. Haya, kwenda, ila sikuingia ndani. Mimi niliishia tu nje nikasikia ninalotaka kuyasikia. Nikawasha gari yangu nikaondoka.
Baada ya hapo alikuomba msamaha.
Mimi nikishajigundua kwamba umenikosea, sijui niko vipi, ndo namaliza hapo hapo. Yaani huo muda wa kuniomba msamaha utakosa, kwa sababu kwanza nitakublock, hutoniona tena, hutonisikia. Kuja kunisikia labda kwenye TV au kwenye Instagram au wapi wapi huko.
Ushawahi kujuta kudate na mtu maarufu mwenzako?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu mahusiano ya mtu maarufu yanakuwa hayana uhuru, kingine yanafuatiliwa sana, alafu yana washauri wengi. Kwa hiyo ukimpata mtu bogus akaanza kusikiliza kila mtu anachomwambia, wewe bwana yule yule, wewe yule, wewe unamweza wapi wewe, fulani kamshinda utamweza wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku hayadumu.
Hivi ushawahi kuambiwa labda wewe umeiba mume wa mtu, anili mahusiano na mtu, ushawahi kuambiwa kitu kama hicho?
Nishawahi kuambiwa.
Unafikiri kwa nini mtu alikwambia hivyo, alikuhisi hivyo?
Kwa sababu yule mtu alitokea kuwa karibu sana na mimi. Yeah. Yeah, hivyo. Kwa hiyo mke wake akawa haelewi, akahisi kwamba pengine tuna mahusiano. Yeah.
Sometimes uzuri wako unafanya wanawake wenzako kuhisi vibaya unatoka na wanaume zao.
Hapana. Hapana. Yeah.
Sasa hivi unapoangalia wanaume wote mtandaoni, labda unaona watu maarufu, nani anayekuvutia?
Baddest.
Baddest anakuvutia. Umeona nini kwa Baddest?
Ni mpya lakini anafanya vizuri na mziki wake ameubadilisha na umekubalika.
Okay, nimekupa nafasi ya mwisho kuambia mashabiki na watu ambao wanakufuatilia Nisha.
Kwa nawapenda na naomba wazidi kunifuatilia na suni nitawapa kazi nzuri na naomba nisapoti pia katika biashara zangu jamani.
Cha kuambia.
Mimi ni yule yule, aminini yale mazuri, mabaya yaacheni. One love.
Kwani mabaya waache sasa Nifa?